Taarifa kutoka ofisi ya waziri wa nchi, tawala za mikoa na serikali za mitaa imeeleza kusimamishwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Sengerema, na hii ilitokana na malalamiko ambayo yalielezwa jana na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Hamis Tabasamu. Mheshimiwa, ulizungumza jana bungeni na leo tumeona taarifa waziri akiwa amefanyia kazi malalamiko yako kumsimamisha mkurugenzi kupisha uchunguzi. Hili wewe kama mbunge linakupa taswira gani utendaji wa serikali kusikiliza maoni yenu?
Jana katika uwasilishaji wa bajeti ya serikali za mitaa, Mheshimiwa Ummy, mimi nilikuwa mchangiaji wa pili. Nilimweleza hali iliyoko Sengerema, namna ya wizi unaoendelea katika halmashauri ya wilaya Sengerema, manunguniko makubwa kutoka kwa wananchi na watumishi wa halmashauri wakilalamikia bosi wao mhandisi wa ujenzi pamoja na DT kuwa ni wapigaji wa pesa za serikali zinazokuja katika halmashauri hiyo. Na bahati nzuri katika pesa zilizokuwa zinalalamikiwa pamoja na pesa zinazotoka katika post, pesa zinatoka katika post zaidi ya milioni 350 ziliibwa, na kuna pesa milioni 250 ziliibwa na DT aliyekuwepo mwanzo. Kwa haya malalamiko yamekwenda ni makubwa sana, miradi mingi ya maendeleo inaharibika. Lakini jana baada ya kulizungumza hili bungeni, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kama waziri wa serikali za mitaa amechukua hatua mara moja. Hii inaonyesha sasa mabadiliko makubwa katika serikali hii, ni kwamba malalamiko yanatoka na hatua zinachukuliwa na serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu, aendelee na kutusaidia wananchi kwa mfumo huo, na hasa kutusikiliza wabunge haya yanayoendelea katika majimbo yetu. Lakini bado jana walikuwa na kikao wenzetu madiwani wa halmashauri ya wilaya Sengerema, kamati ya fedha na mipango, walikuwa wanapita kukagua miradi yao, na wao waliliona lile wakalilalamikia, na mimi baadaye ikawa kama vile wao huko wanalalamika na mimi huku nalalamika bungeni. Lakini pamoja na hatua hiyo, taarifa tena ya mkaguzi wa ndani ya jana ambayo ndio mimi nimetumiwa nakala yake, kuna pesa ambazo tayari zimeibwa tena ambazo hazikwenda benki, milioni 135. Hizi zimeibwa ni pesa ambazo zinakusanywa kutoka katika stendi yetu ya mabasi. Stendi ya mabasi ni taarifa ya miezi mitatu. Stendi ya mabasi pamoja na mwalo wa kijiweni, pesa hizi hazijapelekwa benki, shilingi milioni 135 za jana. Yani pamoja na mimi kulalamikia matumizi mabaya, jana tena zimepigwa milioni 135. Hii halmashauri ni hatari sana katika nchi hii. Tunaomba sana Mheshimiwa Samia Suluhu aliangalie, Mheshimiwa Rais na makamu wake Mheshimiwa Mpango. Jamani, hebu iangalieni halmashauri ya wilaya Sengerema, ni hatari kubwa sana.